Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado huja subscribe, nikombe sana uweze kusubscribe chaneli yetu hii ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha notification ili video zetu zikufikie moja kwa moja. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya AZAM FC na Young Africans umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans wameweza kupoteza mchezo huo kwa goli 2-1, ambapo dakika ya 10 ya mchezo Clement Mzize aliweza kuitanguliza klabu Young Africans dhidi ya AZAM FC, na dakika ya 19 Gibril Sillah akaweza kuisawazishia AZAM FC katika mchezo huo kwa kipindi cha kwanza. Mpaka timu zote mbili zinakwenda kipindi cha mapumziko, yani half time. Timu zote mbili zilikuwa zikiwa zimekwenda sare, yani bao 1-1. Lakini kipindi cha pili kilipoanza timu zote zilishambuliana, lakini wanasema mwenye bahati basi anakuwa na bahati. Mchezaji wa Young Africans wa zamani, yani Feisal Salum Feitoto ambaye sasa anakipiga kunako AZAM FC akaweza kuadhibu Young Africans ndani ya dakika ya 51 kwa kupiga bao safi kabisa, na golikipa wa Young Africans Djigui Diarra akashindwa kudaka ule mpira na kusababisha madhara kwenye lango lake na kuifanya AZAM FC iwe kinara wa goli 2-1 dhidi ya Young Africans. Ni mpaka mpira unatamatika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Timu ya AZAM FC imeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na kuchukua alama tatu muhimu ambazo zinawanufaisha zaidi katika mbio za ligi kuu ya Tanzania Bara na kuifanya mechi kutamatika kwa goli 2-1. Hivyo Feisal Salum Feitoto ameweza kuadhibu waajiri wake wa zamani Club Young Africans na kupeleka msiba mzito huko Jangwani. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima la kusubscribe, nikombe sana uweze kusubscribe na ubaki nasi hapa hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Asante, naendelea kuwa nasi.